Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku. Leo tena ni siku nyingine na mimi nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni nafasi nzuri ambayo tuko nayo ya kujifunza tena asubuhi ya leo ili tupate neno la kuweza kutembea nalo katika siku nzima ya leo. Tafakari yetu ya leo ambayo Bwana ametupa inatoka katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya sura ya 4 mstari ni wa kwanza. Biblia inasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja, roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, batizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Wow. Mungu wetu na Baba yetu ni mzuri na anatupenda. Na sisi wanadamu ndio tumeweka mambo na kuongeza mambo na kufanya mambo yanajizungusha na kuwa mambo mengi, lakini kwa Bwana kuna jambo tu moja, na hilo jambo moja ndilo ambalo linataka sisi kuenenda katika hilo, ili tuweze kujitahidi kuhifadhi umoja huo wa Roho katika kifungo cha amani. Unajua, tunahitaji kukaa chini na kutafakari ili tuweze kuenenda sawasawa na kama tulivyoitiwa, kama anavyosema hapa, sawasawa na wito wetu tulioitiwa, ili tuweze kuuhifadhi ule umoja. Umoja tunaotakiwa kuuhifadhi ni umoja katika Roho. Kwa nini umoja katika Roho? Kwa sababu iko roho moja tu, Roho wa Mungu. Mungu hana roho nyingi. Kusema kwamba kwa roho huyu wewe nimekuweka utaenda hivi na itakuwa hivi, lakini ndio itakuwa hivi. Na kwa roho huyu wewe utaenda hivi, kwa roho huyu utaenda hivi, mtakutania huko mbele ya safari nyote. Hamna, roho ni mmoja tu. Na sisi twapaswa tulifahamu hilo ili basi tuweze kuishi katika kuutunza na kuhifadhi umoja wa Kristo Yesu katika maisha yetu, ili basi tuweze kufika kwenye hatua ya kusimama katika kuwa na tumaini moja kwake yeye ambaye ni Baba yetu, ambaye ni Baba wa wote. Kwa sababu roho zikisha tofautiana, ina maana kuna mababa wawili, kwa sababu iko roho ya shetani na iko roho, yani roho ovu na roho safi ambaye ndio Roho Mtakatifu. Na kama ndani yangu kuna mchanganyo, ina maana kuna dalili fulani ambayo sio nzuri. Na kwa jinsi hiyo, kama jinsi ambavyo mtoto hawezi kuwa na mababa wawili, maana kuna baba mmoja tu aliyeachilia mbegu, ambaye ndio kwa baba huyo damu ikipimwa ya mtoto akifanya DNA test atagundulika baba yake. Kwa hiyo hata wakasimama baba saba wakasema huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni, kila mmoja akadai, lazima kutatakiwa uthibitisho na udhihirisho. Mama ataulizwa, mama anaweza akakosa majibu. Unajua kwa nini? Kwa sababu yamkini mbegu ilipoachiliwa kwake na baba huyo mmoja hakujua, na kwa sababu alikuwa leo analala na huyu, kesho analala na yule, kesho nyingine analala na yule, wote wanaume sita walikuwa ni wa kwake. Kwa hiyo hajui kwamba mbegu ni ya nani. Lakini kiko kipimo ambacho kinachopima kinaitwa DNA test. Ile test ndiyo itakayotambulisha kwa sababu ya nini kitakachoonekana kwenye vipimo. Kitakachoonekana kwenye vipimo ni Ufanano wa kilichoko ndani ya yule mtoto na kilichoko ndani ya baba yule. Sio sura zinazofanana. Watu wanaweza wakafanana pamoja na kwamba hawezi kuwa huyo. Kwa hiyo na sisi pia katika roho ndivyo ilivyo. Kwa hiyo DNA test ikionyesha, basi ndio inatambulika. Kuna mfano nitautoa, sio mfano mzuri sana kwa sababu ni mambo ya dunia, lakini inaweza ikatusaidia. Baba mmoja ni mtu mzima, kaenda kaoa binti mdogo mdogo, na katika kuishi akawa na mdogo wake mdogo mdogo, naye kijana kijana sawa sawa na mke wake. Wakiwa ndani ya nyumba wanaishi, yule mdogo wake akaanza kumtongoza mke wake, na matokeo yake ikaonekana yule dada ambaye ndio mke ana mimba. Wakaifurahia mimba mume na mke, na mtoto akazaliwa, mtoto akakua, mtoto akafika binti mkubwa tu wa miaka kama 20, 18 hapo 20. Kitu gani kilitokea mpaka yule baba akahisi wacha akapime DNA test wakati mtoto ashakuwa vile? Sijui. Lakini walivyoenda kupima kagundulika yule mtoto sio wa kwake, kwa sababu kuna viashirio vilionyesha. Ndipo huyo baba alikuja pale nyumbani, aliingia kama vile mlevi fulani, anaingia mahali na anaingia nyumbani kwake. Kuta mke wake amekaa sebuleni, mke anampokea anamwambia, sitaki kusikia chochote, nataka uniambie nani baba wa mtoto wa huyu fulani. Walipata huyo mtoto mmoja tu. Sasa sijui kama yule bwana ndo alikuwa azai ama nini, sijui. Ndio maana nikasema ni mfano wa kidunia, lakini unaweza ukatusaidia katika hili tunalojifunza. Utaniambia baba wa mtoto huyu ni nani? Akamwambia si ni wewe. Akamwambia nataka kujua, hajamwambia amefanya test. Nataka kujua. Baba akawa mbogo. Mke wake anamuuliza umeingiliwa na nini leo? Anasema sijaingiliwa na chochote. Nataka uniambie. Yule baba kwenda kumkabako yule mama, ilikuwa vita vage. Mtoto amekuja na shangaa kelele nini? Mtoto anasema we baba, si wewe ndi baba yangu? Aambia hapana, nyamaza, wacha mama yako ajibu. Mama anasema baba sijui nini wewe. Nini kimekuingia jamani? Hajaelewa nini kinaendelea, alikamatwa koo. Kaambia na kunyonga leo usiposema baba wa mtoto huyu ni nani. Kamkaba koo, na alivyomkaba koo, alivyokabwa tu koo, mama akasema wacha nitoe ukiri, nitakiri, wacha niseme kweli. Akaachiliwa, sema sasa. Akamwambia unajua mdogo wako, mnajua. Yule baba nguvu yote iliisha. Akasema hasira yote nilikuwa nayo nilifikiri mwanamume ni wa nje, kumbe kikulacho kinguoni mwako, kumbe yuko humu ndani. Ghafla ghafla naye mdogo mtu anaingia kutoka anakotoka, anakuta watu wamekaa kwenye nyumba hiyo kama vile hawaeleweki. Mke kapiga magoti hapo anaomba msamaha, mume analia yuko hapo chini kakaa, mtoto naye kule analia, anamwambia mama, umefanya nini kwangu? Mbona umeharibu maisha yangu? Kijana anauliza nini kinaendelea hapa nyumbani? Bwana yule kaka anamwambia nyamaza. Ndio akaambiwa wewe ndio umekuja kuharibu nini? Kijana anapiga magoti anaomba. Sasa nyumba ikageuka kuwa kilio, utafikiri mtu amekufa. Na hivyo ndivyo ambavyo maisha ya mtu awaye yeyote aliyeokoka anayeishi katika mchanganyo wa dhambi, maisha yake yanavyokuwa. Lakini na pia ndivyo ilivyo kwetu sisi kama kanisa katika undugu. Kama hatuwezi kuwa watoto ama hatuwezi kuuhifadhi ule umoja wa roho katika kifungo cha amani, na kama hatuwezi kuchukuliana katika umoja, ina maana kuna shida. Kuna watu tumetofautiana kwa mababa, vinasaba huku vinasoma hivi na vinasaba huku vinasoma hivi, pamoja na kwamba katika ukiri wetu tunasema sisi ni watoto wa baba mmoja, sisi tumeokoka, sisi ni wana wa Mungu, lakini chuki iko katikati yetu, lakini hakuna amani ndani yetu, lakini hatuchukuliani, tunapingana, tunatoleana maneno, tunashutumiana, kila mmoja na huyu anasema huyu hafai, huyu anasema huyu anaenda jehanamu, huyu anasema huyu anaenda hivi. Vyote hivyo Vinatuonyesha ni namna gani ambavyo kuna mbegu zimetofautiana ndani yetu, na ya huyu inatoka kwa baba huyu na ya huyu inatoka kwa baba huyu. Ndio maana hatuwezi, kuna vitu ambavyo hatuwezi kwenda pamoja hata kama tutakaa pamoja. Ndio maana kuhifadhi umoja katika roho ama umoja wa roho ni lazima mapatano yao yanatokana na kule ndani ambapo kunaonyesha sisi sote ni watoto wa baba mmoja. Na watoto wa baba mmoja lazima tutatembea katika kuhifadhi huo umoja. Tutakuwa na imani moja, tutakuwa na ubatizo mmoja, tutakuwa na Mungu mmoja. Naye ni nani? Ni Baba yetu sote aliye juu ya sisi sote katika vyote tunavyoenda navyo na ndani ya vyote tunavyovikiri. Mungu atupe neema ya kuweza kuyatambua hayo ili tuweze kujuana katika ulimwengu wa roho na tuweze kuishi kama watoto wa baba mmoja. Hapa katika yote kinachotafutwa ni kuhifadhi upendo wa Kristo Yesu ndani yetu. Mungu atubariki katika tafakari ya leo. Haya ni mambo yanaonekana ni madogo, lakini yamebeba uzito katika maisha yetu. Yesu alisema amri moja kuna waachia ndio hii, pendaneni ninyi kwa ninyi, ndipo watu watatambua ya kwamba nyinyi ni watoto wangu, kwa sababu mbegu inayokaa kwenu inafanana. Tena haifanani tu kwa ninyi, inafanana na ya kwangu. Ndio maana kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe Yesu Kristo akaja duniani, akaja ulimwenguni kutukomboa, ili kila amwaminie asipotee, na kila anayemwamini hupokea roho wake. Na kama wewe ulimwamini Yesu ukapokea roho wake, na mimi nimemwamini Yesu nikapokea roho wake, lazima upendo wa Kristo utakaa katikati yetu. Mungu atubariki. Wacha tuombe, maana yako mambo madogo madogo ambayo yamekuwa yakituzuilia, lakini kwa leo Bwana amesema na sisi, wacha tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya saa hii nzuri ambayo Bwana umetupa na umesema nasi. Umeuona moyo wetu na ukasema nasi moyo wetu. Nasi tuko mbele zako tunatubu dhambi ya kutokupendana, dhambi ya kutokuchukuliana, dhambi ya kutokusameheana. Tumeishi kama maadui ndani ya Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, naomba ukamsamehe mama yule na baba yule na ndugu yule, nami ukanisamehe pia katika yale yote ambaye Bwana tumeishi katika kuchukiana na kutokupendana. Nasi twajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba sasa Roho wako akakae ndani yetu, kamwachilia akae ndani yetu, ili tukabebe roho moja itakayobeba upendo wako ndani yetu, na hata Baba uweze kuwa baba yetu katika kifungu cha moja. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki sote.